Leo ni siku njema sana, siku ambayo imepata baraka. Leo tumefika katika viunga vya maonyesho ya wakulima Nane Nane jijini hapa, ambapo moja ya banda maarufu na lenye kivutio kikubwa ni pamoja na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, ambapo ukifika hapa katika banda lao kuna vitu vingi. Moja kitu ambacho utakishuhudia ni kushuhudia wanyama mbalimbali, lakini unaweza kukutana na makundi ya watu tofauti wamekuja hapa kupata elimu na kushuhudia yale ambayo yanafanywa na TAWA. Sasa na mimi nimefika hapa kupitia Dodoma FM, Dodoma TV, tunakuja kuona kile ambacho wadau mbalimbali, wanafunzi wanajifunza hapa, na pongezi hizi moja kwa moja za kwa TAWA, lakini baadaye pia utafahamu lile ambalo limejificha kwenye siri ya TAWA, kwa nini wamekuwa ndio kivutio kikubwa. Moja kwa moja sasa hapa naungana na mwanafunzi kutokea shule ya Mundemu Sekondari ambaye yeye ni mwanafunzi amefika hapa kwa ajili ya kuona yale ambayo yanafanywa na TAWA. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Jacqueline Joseph Son.
Jacqueline, unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Shule gani hiyo?
Mndemu Secondary School.
Leo umefika hapa kwenye maonyesho ya wakulima Nane Nane, umefika katika banda la TAWA. Nini ambacho kimekuvutia baada ya kufika hapa?
Kilichonivutia tangu nifike hapa, kuna vitu fulani ambavyo waga tuvioni shule, lakini nilipofika hapa nimeona vitu mbalimbali ambavyo shuleni kwetu havipo. Na ukiangalia wengine, sisi hatuishi vijijini, lakini wenzetu wa vijijini wanashuhudia mambo mengi ambayo yapo hapa. Wale tunaoishi mjini tumepata kujifunza mambo mengi hapa, kushuhudia wanyama live kuliko kujifunza shule. Anasema mnyama yupo fulani namna fulani, lakini hatumuoni. Kwa hiyo tumefika hapa tumeona vizuri.
Mnyama gani ulikuwa unatamani kumuona na umekuja hapa TAWA umewezesha wewe kutokea Mundemi Bai mpaka hapa umemshuhudia Simba?
Simba.
Kwa nini unampenda Simba?
Simba namsikiaga sana sifa zake, mkali, si mnyama fulani hivi mwenye sifa nyingi. Kwa hiyo nilipofika hapa nimemuona, nimejiona mi kama nisha kumuona, yani kama tupo naye hivi.
Huduma ambazo umepewa na hao watendaji wa TAWA kukuelezea Simba, kwa namna gani umeona kama wewe umefika katika mbuga za wanyama?
Kwa
Walivyokuelezea sifa za Simba na wewe ulivyokuwa unafikiria, kuna kitu ambacho umejifunza zaidi?
ndio
Unaweza kutuambia ni yapi?
nimejifunza kwamba Simba kuna vitu fulani ambavyo wanafanya ambavyo si hatuwezi kwa shuleni wanaweza kutuambia, lakini tulipofika hapa tumejifunza jinsi anavyolia, nani vitendo vyake anavyofanya, anavyo behavior akiwa polini, na hapa hivi tumeviona vizuri
Vitu gani vingine ambavyo kwa uzoefu wa namna mlikuwa mnafahamu nyumbani na shuleni, lakini hapa mmekuja kuongeza maarifa zaidi?
jinsi alivyo, anavyotembea na rangi yake ilivyo ni halisia, sio ile tunayoona tukiwa nyumbani au tunaoangalia kwenye TV au tunaohadisiwa shuleni.
Asante sana. Wasalimie. Bwana huyu ni shabiki lakini pia anampenda mnyama aitwa Simba. Bado nipo hapa, utapata kuwasikia pia walimu na wanafunzi kutokea shule mbalimbali, lakini kumbuka ni moja ya eneo lenye kivutio kikubwa sana, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Leo tunawatazama, tupo hapa katika maonyesho ya wakulima Nane Nane. Umepata kumsikia mwanafunzi kutokea shule ya sekondari Mundemu, inapatikana wilayani Bai, ambao umefika hapa katika banda la TAWA. Yeye anasema moja ya mnyama ambaye yeye alikuwa anasimuliwa lakini amepata maarifa zaidi ni mnyama simba. Lakini mbele yangu pia nina wanafunzi wengine wawili na niwape pongezi. Congratulations. Nipo na vijana wawili. Unaitwa nani?
Kare.
Karen ni nani?
Primary Shule.
Na wewe?
Naitwa Joshua Thomas.
Joshua.
Yes.
Joshua na Karen, nini kimewavutia na ninyi mkuja na walimu hapa katika banda la TAWA? Lakini kabla yote mniambie mnatoka shule gani? Karen.
Serania Primary School.
Okay. Upo standard ngapi?
Standard 2.
2. Na hapa?
Niko standard 2.
Mmefika hapa. Nini ambacho kimewavutia zaidi baada ya kufika kwenye banda hili la wanyamapori? Nianze na Karen.
Tumekuja kuangalia wanyama pori wa huko nchi za mbalimbali.
Wewe ni mnyama gani umevutiwa zaidi baada ya kumuona?
Chui.
Chui. Ulikuwa unamfahamu vipi chui kabla ya kuja kumuona hapa?
Nilikuwa namwangalia kwenye Channel 10.
Ulikuwa unaona chui ni mnyama wa kipekee.
Ndiyo.
Na baada ya kujifunza hapa sasa, ukienda uko shuleni na nyumbani utawasimulia nini wazazi kuhusu TAWA?
Tulienda Nane Nane tukaenda kuangalia wanyama.
Okay, asante Karen.
Asante.
Lakini niko hapa na kijana mwingine. Wewe ni mnyama gani amekuvutia baada ya kuja hapa na wanafunzi wenzako?
Nimevutiwa na mnyama mamba
Mamba. Wewe ulikuwa unamjua mamba kwa kiasi gani?
kwa kuangalia Safari Channel.
Ulipokuja hapa ulivyokuelezea mamba, umejua mamba ni mnyama wa namna gani?
Ndiyo.
Ulivyoelezewa pale mamba ukamuona kwa macho yako mawili, ukiachana na kutazama kwenye runinga, wanafanana?
Ndiyo.
Ukifika nyumbani utamwambiaje mzazi wako?
Nitamshukuru kwa kumlipia hela ya Nane Nane.
Hao ni wanafunzi ambao wanakuambia huyu anapenda, alikuwa anamtazama mamba, leo amemtazama kwa macho yake mawili. Lakini Karen yeye amesifu namna amemuona chui. Lakini wameambatana hapa na mwalimu wao mlezi ambao wameongozana naye hapa katika maonyesho ya Nane Nane katika banda la TAWA. Mwalimu, habari?
Nzuri, habari.
Tukupe nafasi ya kujitambulisha na watu wajue ni unatokea shule gani.
Asante. Kwa majina naitwa Madam Shukrani, natokea shule ya Sevania Pre and Primary School, inapatikana Veyula. Kama unaelekea Kondoa, basi ukiulizia Sevania inapatikana eneo la Veyula.
Madam, katika mabanda yote hapa mkaona chaguo leo TAWA, nini hasa kimewasukuma mkasema lazima tuende TAWA?
Kitu ambacho kimetusukuma kuja mahali hapa, kwanza ni kuangalia wanyama, kwanza kumuona chui, kuona mamba, kuona na ndege pia. Kuna ndege aina mbalimbali hapa tumewaona, na tunaendelea kuzunguka kwenye mabanda kwa ajili ya kujifunza, lakini si tu kuendelea kudumisha utalii wa ndani wa nchi yetu ya Tanzania. Sio lazima watu watoke nje ya nchi kuja kuona wakati sisi wazawa hatujui. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni kuja kutembelea na kuona utalii, mali asili zetu za nchi yetu ya Tanzania.
Huduma gani imekufurahisha zaidi ulipofika hapa na kupokelewa na watendaji kutokea TAWA?
Kwanza kabisa nimefurahishwa na waliotupokea katika eneo la wanyama. Ni wakarimu, wacheshi, wanaelezea bila shida, wana moyo wa upendo, wana moyo wa ukarimu na kudhihirisha ya kwamba nchi yetu ya Tanzania kweli sisi ni watu wakarimu.
Tunafahamu mkiwa shuleni mnawafundisha watoto wetu, wadogo zetu, wanyama mbalimbali. Hii sasa wameshuhudia hapa, itawarahisishaje ile shughuli ya ufundishaji kule mtaporudi shuleni?
Kwanza, kupoteza kumbukumbu itakuwa kwao ni vigumu. Hilo ni jambo la kwanza. Ni kitu ambacho watakuwa wakikikumbuka maisha yao yote. Kwa hiyo imetupa urahisi kwa maana hatutarudia rudia tena kwa ajili ya kukumbuka wanyama fulani, wanyama fulani ikiwa wameshawaona.
Asante sana mwalimu.
Asante pia nakutakia kazi njema.
Okay, nikukupa nafasi ya mwisho, unaweza kuambiaje TAWA, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania?
Kwa nafasi ya mwisho, kwanza niwashukuru kwa moyo wa ukarimu wa kutukaribisha. La pili, labda niwatakie kutuongezea wanyama zaidi na zaidi, kwa mfano tembo, wanyama wengi wakubwa waletwe hapa basi tuwaone zaidi, watoto waendelee kufurahi na sisi tuendelee kujifunza. Mtupe urahisi wa kufundisha tunapokuwa makazini kwetu.
Asante sana madam, na niwatakie pia maonesho mema na kuendelea kujifunza.
Asante sana.
Bana, sasa unapata ushahidi wa moja kwa moja, sio maneno yangu mimi, ni maneno ya mwalimu huyu ambapo ametoa pongezi pia kwa Mamlaka ya Usimamizi Wanyamapori Tanzania TAWA, lakini pia wakaomba basi waletewe na wale wanyama wakubwa. Lakini nyuma yangu hapa Director George pamoja na mtazamaji, huyu ndo mnyama si ni chui, lakini tutakuja kufahamu ni wanyama wangapi wameletwa hapa na TAWA, na utafahamu mambo gani yamekuwa kivutio hata wao yamewavutia kutoka kwa wadau ambao wametembelea hapa. Bado tunazungumza na wadau bana. Hapa tupo bado TAWA, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania. Na ni kwa nini? Kwa sababu ndio banda katika miongoni mwa mabanda yote hapa yamekuwa kivutio kikubwa kwa wanaofika, lakini pia wanaotoka majumbani lazima wafike hapa kushuhudia wanyama tofauti tofauti. Nimekutana hapa na mwalimu mwingine ambaye yeye atuambie ni mdau, Atuambie nini kimemvutia zaidi alipofika hapa katika banda la TAWA. Bana, habari za muda huu?
Salama kabisa.
Naomba mimi nikuwekee heshima hii.
Sawa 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 sawa.
Bana, una furaha sana ndugu yangu.
Ya, na furaha sana kwa kweli.
Tuangalie kule kabisa, watazamaji watutazame zaidi. Umefika hapa TAWA. Nini kilikusukuma mpaka ukasema lazima nifike katika banda la TAWA?
Na kwa kweli asante.
Na karibu kwanza kwa kujitambulisha.
Naitwa Mwalimu Zakayo Obedi Mtungaliambo, natokea shule ya sekondari Mundemu iliyopo wilayani Bahi ndani ya mkoa wa Dodoma.
Nipo na mwalimu hapa. Mwalimu, nini kiliwasukuma ukasema bana Mundemu Sekondari tutafika katika banda la TAWA?
Pamoja na kuwa imekuwa tamaduni ya kwetu kuja kwenye mabanda haya kama shule, lakini pia nimeona kwamba tuje tuwalete wanafunzi wajifunze pia kuhusiana na masuala ya wanyama. Kiufupi nimevutiwa sana na mabanda haya kuliko mabanda yote ambayo yapo katika maonyesho haya.
Nini kimekuvutia na watoto wako pia wakavutiwa zaidi?
Na kilichotuvutia zaidi ni vile kuwaona wanyama kwanza katika uhalisia wake, maana wengi wamekuwa wakiwaona kwenye picha na wengine kusimuliwa kupitia stori za vitabu, lakini hapa kuna maonyesho ambayo unaviona waona wanyama kama walivyo, yani ambavyo katika uhalisia wao. Na mimi kiufupi kwa upande wangu nimefurahi sana kuona kwamba kumbe kuna kobe wakubwa kiasi kikubwa kiasi kile, kobe wakubwa sana.
Spishi ambayo inapatikana Afrika Mashariki. Wanasema moja ya spishi ambayo ya kujivunia ni pamoja na kobe inapatikana Tanzania. Nini ambacho kwa unajua kobe ukubwa wake ulikuwa unafikiria kwa katika ukubwa upi?
Kwa kweli mimi kwa kobe nilikuwa namfikiria kwa kiwango kidogo sana, sijawahi muona kobe anayekuwa mkubwa kwa kiasi ambacho nimeona leo.
Imekuwa surprise.
Surprise kwa kweli, ilikuwa surprise.
Kwa hiyo imebaki ni kumbukumbu kwako.
Ni kumbukumbu kwangu.
Mwalimu, tunafahamu kwamba tuna masomo kule shuleni ambayo yanaonesha asili, mali asili. Kwa kitendo hiki cha kufika TAWA kitarahisishaje nyinyi shughuli katika swala la ufundishaji?
Ya, itakuwa ni rahisi sana kwa sababu katika kufundisha tumekuwa labda tukifundisha nadharia kwa sababu kitu halisia hakipo. Kwa mfano unaweza kumwambia wanyama wakubwa Tanzania, ama ukazungumzia kwamba kobe anakuwa kwa namna gani, kwa fisi wa kwa vipi, na wengine fisi hawajamuona kabisa, lakini kwa kuja kuona uhalisia basi ukitaja mnyama inakuwa rahisi kwetu kumzungumzia kwa sababu idadi kubwa ya wanafunzi sasa wanakuwa wanajua kwamba kumbe fisi yupo vipi na au mnyama fulani yupo vipi.
Mnarudi Mundemu nadhani ni leo. Unawaambiaje wazazi, wadau na wanafunzi wengine siku chache ambazo zimesalia hii katika maonyesho ya wakulima Nane Nane katika banda la TAWA?
Kwa kweli nitawashawishi kwa kiwango kikubwa zaidi kwamba hata kama watakosa mwaka huu basi wahakikishe miaka mingine yote wanahudhuria kwa ajili ya elimu ya kwao wao, lakini pia wao wanaweza kasimulia jamii kwamba nini kinaendelea katika maonyesho haya.
Bana, shukrani sana mwalimu.
Nashukuru sana.
Bana, wasalimie sana Mundemu.
Sawa sawa, ndasalimu.
Bana, hii ni Mundemu Sekondari inapatikana Bahi, lakini kimsingi kabisa umepata kumsikia mwalimu anasema kitendo cha kufika TAWA hapa kuna mambo mengi sana yatakuwa yamewarahisishia katika swala la ufundishaji. Moja, kutoka kwenye nadharia mpaka kwenye vitendo. Na wewe pia mzazi, mdau, usibaki kwenye simulizi tu kwamba tembo yuko mkubwa ama chui yuko hivi. Fika TAWA, bado endelea kufahamu TAWA wametuandalia nini, wadau wanasemaje, na wao TAWA yapi wanayafanya kwa ndani ya hizi siku hapa, alafu baadaye ujitokeze ufike kwenye hifadhi za wanyamapori. Tunaendelea kufahamu kile ambacho anakisema wadau mbalimbali ambao wamejitokeza katika banda la TAWA. Kumbuka tu unapozungumzia kivutio kinachopatikana katika maonesho ya wakulima Nane Nane hapa jijini Dodoma ni banda la TAWA. Ukitazama, ukiangalia vilivyopo, ni siri ya ushindi. Nipo na mama hapa. Mama, habari?
Safi.
Mama, umependeza na vijana wako wamependeza pia.
Asante.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Maalima Marashi.
Nipo na mama Halima hapa, tunazungumza naye. Mama Halima, kwanza hongera kwa kufika hapa TAWA na kuchagua TAWA. Hebu nipe siri ya ushindi, kwa nini ulisema utabeba kuna Halima na mdogo wake waje hapa?
Huwa napenda kila na ninapotokea huwa naleta watoto wangu kuja kuona wanyama, kwa sababu tunavutiwa na wanyama, pia tunapenda TAWA kutuletea wanyama. Imekuwa kivutio kwa watoto na pia wanajifunza.
Kwa Kwa gharama ndogo kabisa, watoto wanatazama wanyama. Hii imekufurahisha kwa kiasi gani?
Hii imenivutia, gharama ndogo kuliko kwenda sehemu nyingine unapata gharama kubwa kuona wanyama, ila hapa tunapenda, hata wametuwezesha gharama ndogo tu, mtoto anaona wanyama uhalisia kabisa wanyama, sio tena picha.
Kuna mzazi yuko nyumbani sasa hivi anajiuliza, si niende au nsiende? Hebu mwambie mzazi ambaye mpaka sasa hivi ana majibu mawili.
Aje walete watoto, wanavutiwa kuwaona wanyama. Yaani ni furaha tu kwa watoto. Aje tu, hajachelewa.
Kwa namna ulikuwa unatazama watoto wako wanavyoangalia wanyama, walikuwa kwenye nyuso gani na ukaona furaha yao kwa kiasi gani?
Wamefurahi sana. Yaani wamefurahi sana, wana enjoy.
Bado tupo TAWA hapa na nimekuambia moja ya banda ambalo ni kivutio kikubwa ni TAWA, na nimekutana hapa na mtu muhimu sana kutokea TAWA. Yeye atatuambia nafasi yake lakini jina lake. Kwa nini nimekuja kuzungumza naye hapa? Kuna kitu utakuja kukifahamu mwishoni tukimaliza kuzungumza. Habari?
Salama kabisa.
Muda mrefu sana Madam Winnie.
Ni kweli, lakini leo tuna furaha kwa sababu nawe umefika hapa kwenye banda letu TAWA ambako tumeleta wanyamapori walio hai kwenye bustani yetu.
Kwa mtazamaji ambaye anatutazama muda huu angejua anazungumza na nani, nafasi yake ndani ya mamlaka usimamizi wa wanyamapori Tanzania ni ipi?
Asante sana. Mimi ni afisa muhifadhi mwandamizi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, TAWA kifupisho, kanda ya kati, ambayo tunahudumia mikoa ya Singida pamoja na Dodoma.
Nipo na afisa uhifadhi mwandamizi, ilo neno libebe vizuri, mwandamizi kwa lugha ya kigeni senior, Madam Winnie. Moja kitu ambacho kimekuwa kivutio kikubwa sana hapa katika maonyesho ya wakulima Nane Nane ni banda la TAWA. Yaani siri wanasema wadau, lakini yawezekana nyinyi mna siri kwa mdau ambaye sasa hivi amewasikiliza wadau wetu wakizungumza. Hebu tuambie TAWA ametuletea nini mpaka imekuwa kivutio kikubwa, makundi mamia ya wanafunzi, vijana, watu wa umri wa makamu wanafika hapa?
Asante sana. Kwanza kipekee kabisa sisi kama TAWA tuna furaha kubwa kwa kuona kusanyiko kubwa hili la watu likifika hapa kwenye eneo la bustani yetu ya wanyamapori kututembelea. Hii ni kwa sababu tumewasogezea utalii karibu, na sisi tumekuwa tukihamasisha utalii wa ndani, ambao utalii wa ndani huu unakuwa ni rahisi zaidi kufanyika pale ambako kila Mtanzania anaweza kumudu kile kiwango, na wameweza kukimudu kwa sababu wanyama wao wameletwa huko kwenye bustani kwa gharama ambayo ni nafuu kabisa. Mtu mzima shilingi 2000, lakini watoto shilingi 1000. Ni tofauti na mtu ambapo anaenda hifadhini. Hapo kuna gharama za usafiri, lakini kuna kiingilio hifadhini, kuna chakula, wakati mwingine kuna malazi, kulingana na umbali wa eneo ambalo amelitembelea. Kwa hiyo kwa kuwasogezea wanyamapori hawa hapa Dodoma kwenye banda la Wizara ya Maliasili na Utalii, na ambako tumeleta takribani wanyama zaidi ya 16 wako kwenye eneo hili, wanaweza kuwaona kabisa live. Ni kitu ambacho kimevuta wanadodoma wengi, lakini sio wanadodoma tu, hata wanasingida naamini na Watanzania kutoka kwenye maeneo mengine ya nchi yetu kuweza kufika hapa kwa ajili ya kufanya utalii wa wanyamapori. Sambamba na hilo, wengi pia wamefika TAWA. Tunafanya mambo mengi mazuri. Sisi tunakuhudumia kwa kusema karibu uone, karibu uguse, karibu uonje.
Mnyama utamgusa kweli?
Wanyama kabisa wako hapa ambao kuna vitu vinavyofaa kugusa, sio mnyama, lakini kuna vitu vya wanyama ambavyo tunaweza tukavigusa.
Wanafaa kuguswa?
Sisi kama TAWA tunavyo, kwa sababu tunatambua kabisa vitu vya wanyama pori ni nyara za serikali. Lakini nyara hizo ziko hapa kwetu, na kuna wakati watu wanatamani kugusa. Kuna mafuvu ya wanyama, lakini pia tuna mifano ya wanyama tumeleta hapa pia, kuna simba, kuna swala, lakini ukiacha hivyo pia tuna mbuni. Tuna yai la mbuni. Kuna wakati watu wanatamani kuona yai la mbuni linafananaje, wanaweza pia wakaligusa. Lakini kuacha hivyo pia tumeleta nyamapori, na nyamapori hii inapatikana, tunasema kuna nyamapori choma, nayo imekuja kwa kiwango ambacho kila Mtanzania anaweza akapata kwa gharama nafuu. Wale wanaohitaji kiasi kikubwa wanapata, wale wenye fedha ambayo inawaruhusu kupata kwa kiasi kidogo wanapata, kwa sababu iko hiyo ya portion, lakini iko pia mishikaki. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote walioko kwenye viunga hivi vya jiji la Dodoma na wanaotoka kwenye mikoa mingine wafike kwenye banda la Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia TAWA waweze kupata kufurahia, kwanza kujifunza, Lakini pia wapate kuona, kufanya utalii, lakini pia wapate kuonja vile ambavyo tumewaletea viko mahali hapa.
Unaweza kuonja, lakini pia kuna vitu vya kugusa kama ambavyo Madam Winnie amesema. Lakini tuzungumze hapo, ukiachana na majukumu haya ambayo mmeyasema, TAWA ni majukumu gani mengine ambayo wananchi wakifika hapa mnaweza kuwafahamisha mnayafanya na mnayashughulikia?
Ndiyo, asante. Tuko hapa pia, tumekuja kabisa hapa kwenye maonyesho haya ya Nane Nane ya 32 yanayofanyika viwanja vya Nzuguni kwa lengo kubwa kabisa la kutoa elimu kwa umma. Kuacha kuwaletea burudani tulizoleta, tumeleta elimu kwa umma, na elimu hii ni inahusisha shughuli zile tunazozifanya kila siku ambazo zinahusisha usimamizi wa maeneo tunayoyasimamia ambayo ni mapori ya akiba matano yanayopatikana kwenye mikoa hii ya Dodoma na Singida, na vivutio vinavyopatikana kwenye haya maeneo kwa lengo la kukuza utalii. Lakini kuacha hivyo, tumeleta elimu ya wanyamapori wakali na waharibifu. Sisi tunatambua kabisa kuna shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa ili kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu. Utalii ni sehemu ambayo inakuza uchumi wa nchi yetu kupitia uhifadhi wa rasilimali za wanyamapori. Lakini pia tuna shughuli za kilimo, kuna shughuli za ufugaji, kuna shughuli za uvuvi. Vyote vinategemewa kwa ajili ya kukuza uchumi wa Tanzania. Lakini kuna wakati wanyamapori wamekuwa hawana mipaka, wanafika kwenye maeneo ya wananchi wanaleta shida. Lakini wakati mwingine wananchi pasipokuwa na elimu wamekuwa wanaenda kwenye maeneo ambayo ni hatarishi na kupata madhara. Kwa hiyo tumeleta elimu ya namna ya kujikinga na wanyamapori wakali na waharibifu kama tembo, simba, mamba, fisi, kiboko, nyati pamoja na faru. Lakini elimu kubwa ambayo tumekuwa tukiitoa mahali hapa na Watanzania wamekuwa wakifurahia ni ile ya namna ya kuweza kupunguza madhara au uvamizi wa tembo kwenye maeneo ya wananchi. Na sambamba na hilo pia wamekuwa wengine wakifurahia kujifunza namna ambavyo wanaweza wakavua samaki kwa usalama wasipate madhara. Kwa hiyo tumekuwa tunawasihi sana wavuvi wajitahidi basi kuhakikisha wanahifadhi maeneo ya vyanzo vya maji ambako samaki zinapatikana ili waweze samaki kuzaliana na wavue kwa njia sahihi na kuepuka ile dhana ya kwenda kule kwenye maeneo ambako kuna mamba wakiamini ndiko kuna samaki wengi, ili kupunguza hii mamba kuweza kuwaletea majeraha wakati mwingine kuwasababishia vifo. Sambamba na hilo, tumekuwa tukitoa elimu kwa kuwahamasisha wafugaji kuhakikisha wanajenga mazizi imara kwa ajili ya mifugo yao ili kuhakikisha mifugo inakuwa salama, pamoja na kutumia tochi au taa zenye mwanga mkali kuzunguka maeneo ambayo ni mazizi ya mifugo yao, kuhakikisha wanyama kama fisi hawafiki na kuvuta mifugo, ili wafuge kwa tija na wafuge kwa faida, na tuendelee kuwa na vitu vyote, tuendelee tunasema kucoexist kwa ajili ya ukuaji wa uchumi wa nchi yetu.
Kuna vitu vingi sana ambavyo unaendelea kuvipata hapa, lakini tumesalia na siku chache sana. TAWA mtarudi kwenye majukumu yenu, kwenye kanda zenu. Kwa hizi siku chache, hebu zungumza na mwananchi ambaye atakuja Dodoma kitaifa na kesho ni kilele, lakini pia kwa ajili ya kushuhudia haya ambayo unayasema.
Asante sana, nashukuru kwa fursa hii kipekee kabisa. Kwa niaba ya Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, ninapenda ni wakaribishe Watanzania wote wote wataotusikia kupitia pia Dodoma FM, lakini na hata wale ambao wanapata taarifa za uwepo wa maonyesho ya Nane Nane katika jiji letu la Dodoma, wafike kwa wingi katika banda letu ambalo liko ndani ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa lengo la kupata elimu, lakini wafike kwa wingi zaidi kwa ajili ya kutalii kwa kiingilio ambacho ni nafuu kabisa, shilingi 2000 kwa watoto, kwa watu wazima na shilingi 1000 kwa watoto. Kwa hiyo wasikose fursa hii, kwani ni nadra sana kutokea. Sambamba na hilo, tunawahamasisha watembelee maeneo yetu ya hifadhi yanayopatikana katika mikoa ya Dodoma na Singida, ambayo ni pori la akiba Swagaswaga, lakini pia upande wa Singida pori la akiba Rungwa, Muhesi na Kizigo. Na kuacha hivyo, watembelee pia maeneo yetu mengine ikiwemo bustani ya wanyamapori ya Tabora ambayo inapatikana pale Tabora mjini na ipo karibu na maeneo haya kwa lengo la kuona wanyamapori kwa gharama nafuu. Kwa hiyo wakifika pale watakutana na wanyama wa aina mbalimbali ikiwemo tembo ambao wamekuwa wakituuliza kwa nini hatujamleta tembo kwenye maonyesho haya. Nashukuru sana mtangazaji.
Asante sana. Huyo ni afisa uhifadhi mwandamizi Madam Winnie, na Ametuelezea, lakini kumbuka TAWA tukimpa jukumu la kuongea hapa tutaongea leo, kesho mpaka kesho kutwa. TAWA wana vitu vingi sana wanavifanya, wana mafanikio mengi sana, wana majibu mengi ya yale ambayo unajiuliza wewe, lakini kwa siku chache hizi, yani ni kwamba bustani hii ni mbuga, ni hifadhi kama unavyoshuhudia nyingine. Hebu fika hapa kwa bei ndogo tu ya kiasi cha fedha ambacho kimetajwa. Sijui kama Mtanzania utashindwa kufika. Nikushukuru sana madam kwa kufika.
Asante sana, nakushukuru sana Mr.
Nikutakie majukumu mema.
Kodima. Asante nanyi pia, karibuni tena. Karibuni TAWA.
Asante sana. Asante. Bana, tumekaribishwa TAWA, mimi na wewe. Yaani hii shukrani na karibu ni kutoka kwako. Karibu TAWA kwa ajili ya kushuhudia vile ambavyo vinapatikana hapa. Na mimi ni kushukuru sana kwa wewe ambao ulifika hapa na umekuwa shuhuda, yani hauhitaji kusimuliwa. Asante sana kwa kusikiliza, kwa kutazama. Hii ni Dodoma FM na Dodoma TV, Selemani Juma Kodima. Shukran sana. Nyuma ya kamera alikuwa ni director George, kasababisha kila kitu kinaonekana vizuri. Umejifunza eh? Basi unaweza kufika katika hifadhi mbalimbali za wanyamapori hapa nchini Tanzania. Unaweza kuanzia hapa Dodoma tu, ukaenda Swaga Swaga, pori la akiba, lakini pia kuna Mkungunero unaweza kafika, lakini ukaenda pale Manyoni kidogo, ama ukaenda kwenye pale Tabora kwenye bustani ya wanyamapori, ila ukaamua kwenda ulipo huko, kama ni Morogoro, wapi, Tanzania nzima TAWA wapo. Asante kwa kutazama, asante kwa kutufuatilia.